Okay, it is Makaki TV, the home of earning update. Na leo ni siku nyingine tena tutakuja na update nyingine kabisa ambayo inaenda kwa jina la NETWORKPESA. NETWORKPESA ni online networking platform ambayo ipo registered nchini Tanzania. Kama unavyoona hapo ni moja ya certificate yake ni hapa, nadhani naona hapo. Let we view together, kwa tuizoom kwa pamoja kabisa kabisa. Sasa nadhani naona hapo, hii ni certificate ya NETWORKPESA. Sasa NETWORKPESA itaenda kufanya kazi katika nchi nyingi sana, lakini makao makuu ni nchini Tanzania. So NETWORKPESA nini? Ni platform ya affiliate, sio investment platform ambayo imesajiliwa nchini Tanzania. Na platform itaenda kuzinduliwa siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza saa 8 mchana. Na utaratibu utakuwa vipi? Sajili akaunti yako bure kabisa, maana itakupatia link, utajisajili hapo chini, kutakuwa kuna link hapo chini. Baada ya siku ya tarehe 29 uta click link hapo chini, kuna maelezo jinsi ya kuweza kujisajili na kutakuwa kuna maelekezo pia jinsi ya kuweza kulipia na utaratibu wote utakuwa upo hapo chini. Lakini pia baada ya kuweza kujisajili, hatua ambayo inafuata ni kuweza kuactivate, ambapo activation fee kwa hii platform itakuwa ni shilingi 12,000 kwa watu wa Tanzania. So kabla ya yote kabisa, naomba jiandae na activation fee. Bila activation fee maana yake huwezi ukaweza kutengeneza pesa. Nadhani kwa andaa shilingi 12,000 kama activation fee kwa ajili ya akaunti yako ili kuweza kuanza kufanya kazi kwenye kampuni. Na njia gani ambazo unaenda kutengeneza pesa kwenye hii platform? Just pesa nyingi, sio pesa kidogo, jua ni pesa mingi kwenye hii platform. Okay, sasa njia ya kwanza kabisa tunasema share link, yani kushirikisha rafiki. Sasa ukishaenda kujiunga kwenye NETWORKPESA na ukalipia shilingi 12,000, utakuwa na akaunti yako ambayo itakuwa active, maana kuweza kufanya kazi kwenye kampuni, lakini pia utakuwa na link yako ambayo itakuwa tofauti kabisa na mtu mwingine. So hiyo link kwenda kuitumia kuweza kumshirikisha rafiki, utalipwa katika level 3. Yaani vipi? Wewe ukaenda kumshirikisha Asha utalipwa shilingi 5,000 kama level 1. Na Asha kaenda kumwalika Ali, Asha atapata 5,000, wewe utalipwa shilingi 3,000. Na Ali kaenda kumwalika Juma, nadhani alipata hapo kwa kutumia link yake Ali, basi Ali atapata 5,000, Asha atapata 3,000, wewe utakuja kupata shilingi 2,000. Kwa kuna level 1 shilingi 5,000, level 2 shilingi 3,000, level 3 shilingi 2,000. Nadhani umeelewa hapo. Njia ya pili ni njia ya kutazama video za YouTube na ulipwe. Sasa kampuni kama kampuni limeingia ubia na watu wamiliki wa YouTube account. So watakuwa na upload account zao za YouTube na video zao. Wewe utakapoenda kuangalia zile video unakuwa unalipwa kwa kila video shilingi 1,000. So tazama video nyingi kupata pesa mingi zaidi. Lakini pia njia tatu, njia ya kutazama video na memes za TikTok. Nadhani wamiliki wengi sana kwa wakati huu hapa wana account za nini, za TikTok, na watu wengi wana account nyingi za TikTok. Na TikTok kuna kiasi ambacho ukifikia unakuwa unalipwa hasa kwenye followers. Kwa ukifikia kwenye kiasi fulani cha followers kwenye TikTok unakuwa unalipwa. So kampuni imeingia ubia na watu wenye followers wengi wenye TikTok, ambapo kwa kila video ambayo unaenda kutazama pia na matangazo ambayo utakuwa una click kule kwenye TikTok utakuwa unalipwa shilingi 1,000. So tazama video nyingi ulipwe pesa mingi zaidi kwenye TikTok. Lakini njia ya tatu ni njia ya kufanya nini? Njia ya kupata pesa kwa kushare au kuview play ads za kampuni. Sasa kampuni kama kampuni imeingia tena ubia na watu wa makampuni mbalimbali. So kwenye akaunti yako ya NETWORKPESA kutakuwa kuna matangazo mbalimbali. Yale matangazo ukienda kuya click na kuya view utakuwa unalipwa kila tangazo utakuwa unalipwa shilingi ngapi? Shilingi 200. Kwa kuview na matangazo pia kushare matangazo utakuwa unalipwa shilingi 2,000. Lakini njia nyingine ni njia ya pata pesa kwa kujibu research questions. So pia kampuni kama kampuni imeingia ubia na watu wanaotafuta utafiti, yani tathmini, nadhani umeelewa hapo. So kwenye online, kwenye NETWORKPESA nadhani kunakuwa kuna watu wengi sana ambao watakuwa wamejisajili. So itakuwa ni simple sana kuweza kufanya utafiti. Kwa kutokana na hivyo kampuni imeingia na ubia na watu wanaoenda kufanya utafiti. Kwa kutakuwa kuna maswali ambayo watakuwa wanauliza kwenye akaunti yako ya NETWORKPESA. Ukienda kuyajibu yale maswali utakuwa unalipwa shilingi 500 kwa kila swali. Nadhani umeelewa pia hapo. Pia kutakuwa kuna bonus kwa timu ambayo wataenda kushirikisha watu wengi zaidi. Hii ni bonus ambayo tofauti kabisa na zile earnings zingine. So kama utaenda kushirikisha watu wengi sana kwenye NETWORKPESA, basi utapata pesa pia. Nadhani umeelewa hapo. Hiyo ni bonus ya kuweza kushirikisha watu wengi zaidi kwenye platform. Kwa hiyo bonus itaanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000 kutokana na idadi ambao watu utakaoenda kualika kwenye nini? Kwenye NETWORKPESA.
Sasa hicho ndio kitu cha msingi, hiyo ni summary presentation kwa watu wa Tanzania. Na lakini pia ukiachana hapo kuna njia nyingine nyingi zaidi ukiachana, yani hapo ni short summary, lakini pia kuna utaweza kuupload video za channel yako ya YouTube na utazipata na utazipitisha, pia utapata viewers na subscribers wengi. So kama wewe ni mmiliki wa YouTube account, hii ni nafasi yako. Unaweza kuupload video za YouTube yako na ukapata viewers na subscribers wengi tena bure kabisa bila malipo yoyote. Lakini pia utaweza kwa watu wale wamiliki wa TikTok, kama na TikTok account unaweza pia kupromote kupitia NETWORKPESA. So utaenda ku upload video zako za TikTok kwenye online, kwenye nini, kwenye NETWORKPESA, na utapata viewers na followers wengi sana kupitia nini, kupitia hii platform. Lakini hizo ndio njia ambazo utaweza kutengeneza pesa kwenye nini, kwenye NETWORKPESA. Kikubwa andaa tu activation fee shilingi 12,000, ambapo siku ikiwa launched basi upate uweze kujiunga. Nadhani umenipata pia hapo. So ukihitaji taarifa nyingi sana, kuna namba inapita kwa hapo kwa screen, just chukua hapo, njoo WhatsApp tuweze kuongea vizuri, tuweze kupanga tuone inakuwa kwa vipi. Lakini pia kuna maelekezo, ikishakuwa launched link itakuwa hapo chini, just jisajili, utajisajili, utalipia na process zote zipo chini hapo. Ukishamaliza tuwasiliane, namba zipo hapo, mambo yatakaa vizuri kabisa. Lakini hiyo ni some presentation kwa watu wa Tanzania. So kuna summary ya presentation ya watu wa Uganda, so you see there. Kulikuwa kuna summary presentation. Kwa Uganda activation fee itakuwa shilingi 18,455. 18,455. Lakini referral bonus as you see there, level 1, level 2, level 3. Pia kutoka kuna summary presentation ya watu wa Rwanda na summary presentation za nchi zingine zote. So hapo chini kabisa hapo kwenye descriptions ya NETWORKPESA platform, new platform Tanzania, na kutoka kuna summary presentation ya kila nchi. Just click here there. Kama unataka summary, just chukua pale ukaenda kafanyie marketing na kuweza kujiandaa pia kutengeneza team. Kama unataka kuweza kutengeneza team, nenda chukua hiyo summary nenda kafanyie kufanya kutengeneza nini, kutengeneza team. Nadhani umeelewa hapo. Okay, sasa hiyo ndo namna ambayo tunataka kutengeneza pesa kwenye nini, kwenye NETWORKPESA. So hii ndio summary, hii ni certificate kama kuiview wakati ule, let zoom together. Yap. Uzuri wa platform yote, haijalishi ni networking, haijalishi nini, jiunge mapema, jiunge mapema. Kuna siri kubwa sana kujiunga platform ikiwa mpya, siri kubwa sana. So usubiri watu wamesha earn huko ndo unaanza kujiunga, utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa kabisa. So siri ni kwamba just jiunge mapema. Ndio maana concept ya kwamba kuupload hii video mapema ni kwamba kuandaa wewe ili siku ishafika basi usichelewe hata siku mbili tatu, uwe ushajiunga tayari. Just jiandae tu. Kitu cha kujiandaa ni activation fee. Jiandae ndio activation fee, mambo yakae vizuri. Lakini pia ukitaka kuweza kutengeneza team, just kuna namba napita hapo kwa screen. Just chukua namba hiyo tuweze kuelekeza namna gani kuweza kutengeneza team na kuweza kujiandaa vizuri kabisa na hii platform. So huu ni wakati wetu kuweza kutengeneza pesa kutosha. Kama ushaona kama ni utapeli, just futa hiyo concept, hiyo futa kabisa hiyo concept. Just try, fanya. Fursa ndio hizi, fursa ndio hizi. So haijalishi unafanya nini, lakini fursa ndio hizi hapa. Nadhani umeelewa hapo. Okay, nikutakie maandalizi mema na mambo mengine yaweze kwenda vizuri kabisa kabisa kabisa.